Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya kuliko kuua. Waislamu tuache ufitinishaji, tutapata hasara. Chuki za nini? Mapenzi yanajenga, chuki zinabomoa, fitina zinabomoa. Hivi Allah aseme fitna ni mbaya kuliko kuua, ni jambo la kawaida kweli ile Waislamu? Ni jambo la kawaida kweli ile? Sisi mbona ufitinishaji, chuki zimekuwa ni jambo la kawaida kwenye maisha haya tunayoishi? Kwenye maisha yetu ni jambo la kawaida kabisa. Allah anapozungumza jambo, mambo kama haya tunatakiwa tuyazingatie. Lakini kinyume chake tukiona bana pote ile mbali. Angalia leo watu wakikaa kwenye kahawa katika vijiwe mbalimbali wanazungumzia mtu fulani kumfitinisha, wanachukuliwa hatua. Kwenye masimu akianzisha grupu la WhatsApp, magrupu ya shilawadu, mambo ya umbea, kuwafitinisha watu, kuharibia watu, tena anapata wafuasi wengi kabisa mpaka grupu linajaa. Lakini muuaji aonekane amechukua mtu pale, amemkata kichwa chake mara moja, anawapiga watu na bastora, atashughulikiwa na serikali dakika mbili nyingi, atakamatwa, atadhibitiwa. Lakini Mungu mwenyewe anatuambiaje? Huyu mfitinishaji huyu ni mbaya zaidi kuliko muuaji, kwa sababu fitina inaenea, watakufa watu wengi, wataharibikiwa watu wengi. Siku moja mtu mmoja alikuwa anamtafuta mfanyakazi, kwa sababu amepata wafanyakazi wengi, lakini alizao kupendezwa nazo. Mtu mmoja akamwambia kwamba bana, mimi namjua mtu fulani, ya kila chakula robo tu kidogo ameshiba na wala hana matatizo, anafanya kazi vizuri sana. Kweli kweli. Akasema lakini bwana ana tatizo moja tu, ni mfitinishaji. Akasema hilo tu si maneno tu namwambia anaeleweka. Akasema sawa, kama utamuelekeza akaelewa na unaamini kabisa anaweza akakuelewa, hilo halina shida. Akasema sawa. Nimekaa siku ya kwanza, yule bwana alhamdulillah wanacheka vizuri mle ndani, chakula kweli, anakula chakula cha kawaida kabisa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, alipoanza kuzoea ndani ya nyumba, siku moja fitna yake ikaanza. Akamfuata mwanamke akamwambia, siku moja nipeka chakula kule dukani kwa baba, amesema kwamba yani siku mke wangu nikilala usiku akaja akaninyoa ndevu zangu, tafurahi sana na naamini mapenzi yatazidi. Wewe mume wangu amesema hivi. Sema kweli mume wangu amesema hivi. Kweli kabisa ndio. Akasema sawa, ngoja siku moja mimi nitafanya. Utafanya lini? Akasema leo hii mimi nitafanya. Na nitakununua kiwembe pale na mnyoa mume wangu. Akatoka akaenda kwa yule mwanaume akamwambia kwamba mke wako leo nimesikia pale anazungumza, amesema usiku ukilala au anataka kutoa kiwembe akuchinje. Akukatikati kiwembe au kisu. Yani kama akikosa kisu au panga atalala na kiwembe. Ukimwona anatoa kiwembe tu ujue anataka kukuua. Ujue anataka kukuchanja chanja usoni. Wewe maneno haya amesema kweli mke wangu mimi? Ndio. Mwanaume akasema sawa, hamna shida. Tembea yule bwana na mawazo yako vile vile. Usiku amekula chakula pale, amefurahi tu kawaida nini. Akalala kwa mtego mtego. Akachukua upanga akaweka pembeni. Mwanamke hajaona. Usiku wa manane mwanamke anaamka. Yule bwana amelala kwa mtego, anamwona mwanamke mara ameamka. Hawashi taa wala nini, anaenda kule mbele, anatoa kiwembe anakuja hapa. Anachukua kile kiwembe anapeleka kwenye zile ndevu, akamdaka mkono akasema, ehe, nilioambiwa ni kweli. Unataka kuniua mimi sababu gani? Mwanamke akashtuka kukua, akasema ndio kuniua, unataka kuniua mimi. Pale pale hakutaka tena maongezi naye, akampiga yule mwanamke, akampiga akampiga na ule upanga mpaka ikafikia hatua yule mwanamke akafa. Mfanyakazi amesikia vishindo vishindo, akiangalia huku bwana mwanamke amekufa, mwanaume anahangaika kwa ajili ya kumstiri mke wake, anajilaumu sasa pale. Yule mfanyakazi akatoka akaenda kwa jamaa za mwanamke, akasema nyinyi asubuhi fanyeni haraka, yule mwanamume mtoto wenu amemuua bila sababu. Wakatoka jamaa wakaenda pale nakuta kweli mtoto wao ameuawa, wakamuua yule mwanaume. Akatoka katika familia ya huyu, akatoka katika familia ya huyu mwanamke, akaenda tena katika familia ya mwanaume, akatoa taarifa, ugomvi ukawa mkubwa kabisa. Fitina, mfitinishaji, watu wakauana, wakauana, wakamwaga damu nyingi kabisa. Ndio maana yaliyotangulia Allah anasema alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya kuliko kuua.
Kwa sababu ukimuua mtu mara moja inakuwa basi lishapita. Sio kwamba upati dhambi, unapata dhambi, lakini baya zaidi ni mfitinishaji. Watu wanamwaga damu wengi, chuki zinakuwa za watu wengi, ni chuki za kuendelea. Kuna mtu mmoja, tunamalizia Waislamu, alikuwa anaitwa Ibn al-Yatim. Ibn al-Yatim alikuwa anakaa kwa mfalme. Mfalme alhamdulillah alikuwa anampenda sana Ibn al-Yatim na alimkubali kiukweli, alikuwa mpambanaji. Leo tunaweza tukasema Kiswahili hicho kwa sababu ndio kinaeleweka sana. Ni katika watu ambao walikuwa wepesi. Mfalme akiwatuma sehemu fulani, akimtuma sehemu fulani, nenda kitu fulani ameendea, fanya kitu fulani amefanya. Sasa alikuwepo mpambe mmoja mwingine wa mfalme, akataka kumtengenezea mazingira kutokana na chuki zile alizokuwa nazo. Mbona mfalme anampenda sana huyu kijana, ngoja nitengenezee mazingira. Siku moja akamfuata mfalme akamwambia, mfalme bwana, unajua huyu kijana anampenda sana huyu kijana. Akasema yeye alhamdulillah anafanya kazi kwa vizuri. Sasa huyu mfalme huyu kijana hivi, unajua maneno ambayo anazungumza mtaani huko kuhusu nini? Kuhusu wewe. Anazungumza maneno gani? Akasema huyu mitaani anasema bwana mfalme yule ananuka sana mdomo yule. Yaani mfalme ukikaribiana naye mimi lazima nizibe pua. Yaani mfalme anakutangazia wewe. Mfalme akasema kweli? Akasema yeye kweli jambo hilo. Ibn al-Yatim huyu akasema ndio, kama ukitaka ushahidi fungua kikao alafu muite Ibn al-Yatim ongee naye uone atakavyofanya Ibn al-Yatim, ushuhudie. Akasema sawa. Mfalme hakutaka kuwa na jazba na wala hakuwa na jazba. Siku ya siku imefika, akaitisha kikao, watu wamejaa kibao. Wale watu wakawaita watu katika ule mkutano, watu wengi sana. Watu wakakusanyika katika kile kikao. Kikao kwa mfano kilipangwa saa 8:30. Alichokifanya huyu bwana mpambe wa mfalme akamuita Ibn Yatim nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake akampikia pilau, akamjazia cheng, akamjazia kachumbari. Kwenye ile kachumbari akamjazia vitunguu kibao. Bana nimekosea, yani nenda kununua nyanya pale amenipa za 300, alafu vitunguu ndo amenipa vingi. Sio mambo bana kwa tuma watoto haya. Basi hamna shida, ngoja kwanza tule haraka haraka, haraka kafakamia Ibn Yatim vitunguu. Kuangalia saa 8 jamani, muda umekwenda, akatoka titi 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 mpaka kwa yule mfalme. Mfalme ametoka, amefika pale tu akamuita Ibn Yatim. Alipofika pale mfalme akawa anamnongonezea maneno Ibn Yatim kuhusiana na kile kikao, na anataka kuthibitisha, je, kweli Ibn Yatim anaona mimi nanuka mdomo? Kata anamnongonezea bana Ibn Yatim, unajua. Kata anaongea yale maneno, Ibn Yatim anaonekana kweli ameziba mdomo, ameziba pua, ameziba mdomo. Kuna kumbe yaani mimi namlisha hapa, anashiba, anakula vizuri, namthamini, watu wanamjua wengi sana kupitia mimi, lakini anaonyesha dharau kama hizi. Na kweli huko ananitangazia, angalia hapa mbele za watu tu ananizibia mimi mdomo. Subiri bwana. Kikao kikaenda, kikao kikaisha. Kimeendeshwa kile kikao. Baada ya kuisha kile kikao, sasa akaandika barua ndefu, akahifadhi sehemu, akamwambia Ibn Yatim, njoo peleka hii barua kwa mfalme mwenzangu fulani fulani, usipoteze muda. Sawa saa fulani, sawa. Umefika muda ule, akampa ile barua akapeleka. Wakati yuko njiani anatoka, anakutana na yule rafiki yake ambaye alimpa pilau. Ibn Yatim, wewe vipi vipi vipi, safi safi, unaenda wapi? Simama kwanza, simama simama simama. Vipi unaenda wapi? Ngamba nimetumwa na mfalme, nenda kijiji kinachofuata hapo. Unafanya nini? Amenipa barua hii na mfalme mwenzake nampelekea hapo. Kweli ndio. Sasa sikiliza Ibn Yatim bana, mimi hapa unajua hali zangu bana, mimi haziko vizuri vizuri, Alafu na banda langu inabidi nilimalizie. Sasa kama vipi shehe wangu, nipe barua nipeleke mimi. Na mfalme kawaida yake ukipeleka barua kokote alikuwa anakupa zawadi. Sasa mimi nituma mwenyewe itakuwaje? Ibn Yatim atajuaje? Ukifika tu utarudia kule utaambia nimepeleka, kama mfalme atakuwa ametoa chochote kitu sijui nini, wewe utapeleka wewe. Akasema basi hamna shida, chukua. Ibn Yatim kwa kuwa alikuwa na roho nzuri akampa. Ameanza safari, ametembea ametembea, amekata mapole amekata mapole amekata mpaka afika kwa yule mfalme. Amefika kwa yule mfalme, wote wamesimama. Tulia. Hii safari hii huyu bwana anatokea kwa mfalme fulani. Na alikuwa mheshimiwa mkubwa yule mfalme. Amefika mpaka pale. Karibu bwana. Sasa akachukua barua ile, akaifungua, akaanza kuisoma. Allahumma salli ala alhamdulillah. Akasema hebu mkamateni huyu. Unikamate. Mkamateni huyu, nimekwambieni.
Akakamatwa yule bwana akafungwa kinyume nyume. Vipi inakuwaje? Akasema huyo mchinjeni, leteni kichwa chake hapa. Mnichinje jamani, hiyo barua sio yangu mimi. Sasa hapa akafikiria kwamba huenda Ibn Yatim mfalme alimleta huku kwa ajili ya kumchinja. Akasema jamani, barua hiyo sio ya kwangu, mimi nimedandia tu, kuna mtu alikuwa analeta huku barua hiyo. Hiyo sisi tuna wakati tunajua hakuna simu, hakuna nini, hakuna nini, kwamba labda watampigia simu mfalme, kuna mtu anaona amemtuma hapa fulani fulani hivi, muone kwanza kwenye WhatsApp, ndio huyu bwana huyu. Mambo yale hakuna. Sema bana mchinjeni, atatupotezea muda. Akamchinja, akapewa mtu mmoja kile kichwa akarudisha.
Angalia hiyo kwanza hiyo. Angalia.
Anafika kwa mfalme yule bwana akampa kile kichwa. Amefika ameshtuka.
Endelea.
Mfalme anashtuka, mbona unashtuka? Akasema imekuwaje huyu nyinyi mmemchinja kwani nilikuleteni huyu? Akasema huyu ndio aliyoleta barua. Na ndio ambaye amesadikika wewe umemtuma, hamna mtu mwingine zaidi ya huyu aliyoleta barua, na ndio umemtuma mwenyewe. Mimi sijamtuma huyu. Hebu mwazili, nileteni Ibn al-Yatim, nileteni njoo kwanza. Akamleta pale Ibn al-Yatim. Akamwambia Ibn al-Yatim, nimekupa barua yangu mimi kwa mkono wangu mimi, unakwenda unampa mtu mwingine kweli Ibn Yatim? Kwa nini uheshimu barua zangu Ibn Yatim? Kwani mimi sikupagi chochote kitu mpaka unampa mtu mwingine Ibn Yatim? Sasa angalia madhara alomkuta. Akasema amechinjwa. Ndio, na kukuchinjwa ilibidi uchinjwe wewe, kwa sababu wewe unanitangazia mimi vibaya, mimi nanuka mdomo. Ibn Yatim akasema mfalme, mimi nakutangazia wewe kweli unanuka mdomo. Samahani sana mfalme, wallahi mimi sijawahi kuzungumza neno kama hilo. Akasema huyu bwana huyu aliyochinjwa ndio amewahi kuniambia mimi maneno kama hayo. Akasema wallahi mfalme, siku mimi nimekuja kuzungumza na wewe, huyu bwana mimi alinipa vitunguu, kwa sababu alimkumbusha Yesu, akasema siku umekuja kuongea na mimi hapa, unakuja unaziba midomo, ndo niliamini kabisa kwamba wewe unaniona mimi nanuka. Akasema hapana, huyu bwana huyu mimi nilienda kwake akanipa vitunguu, vitunguu vilikuwa vikali sana, ikawa nimekuwa nikiongea na wewe nikaogopa kukupelekea harufu mbaya ambayo inatoka katika mdomo wangu, sio wewe unanuka mdomo. Wallahi mimi naapa kwa Allah sijawahi kuzungumza mimi maneno kama hayo. Subhanallah. Akasema huyu bwana kumbe shimo alijichimbia mwenyewe. Leo nguo wao ibn Yatim na yeye aje kukaa na sisi katika maisha yetu tunayoishi. Wallahi ukifanya fitna na wewe unaofanyiwa fitna ikawa unasubiri juu ya zile fitna ambazo watu wanakufanyia na kumwomba Allah, bila shaka kabisa fitna zao zitarudia. Tunaona mara ngapi mtu anatufanyia fitna kitu tunasubiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anarudishia fitna zao, wanaingia kwenye madhara wenyewe kwa wenyewe, wanakuja wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wewe unakuwa katika hali nzuri kabisa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na fitna. Tunamwomba Allah atupe umri na afya na ajalie maneno kutoka katika nyoyo ya mzungumzaji aingie katika nyoyo za wasikilizaji. Wal afa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.